Wakaaji wa Narok watupatie nafasi, watuombee, tuwafanyie kazi, na wakafanya hivyo, na hatutachoka kusema shukrani. Tulifurahi sana na tutaendelea kuwaombea Mungu pia amkumbuke na kumfanyia nyinyi kazi. Your Excellency, sisi tungetaka tu kusema jambo moja tukiwa hapa Narok. Si mnajua sisi ni watu ya kuongea ukweli? Tuongee ukweli ama tumdanganye? Eh? Uchaguzi uliopita, Your Excellency, ilikuwa ni mashindano kati ya wewe na yule mzee wa maandamano. Akafika hapa akasema yake, ukafika hapa ukasema yako, na tulipoenda kwa kura, hao watu ya Narok wakagawa nusu bin nusu, wakapatia ile mzee 50%, wakapatia wewe rais 50%. Wewe rais ulikuja hapa ukajenga kanisa, ukajenga mashule, ukasaidia wamama, ukafanya maendeleo mingi sana katika Narok, na ukaeleza mpango wako wa kubadilisha Kenya. Na hao watu ya Narok karibu 90% walikuwa tayari kukupatia kura kwa kazi yako na maono yako. Lakini kabla hiyo kufanyika, yule mzee akafika hapa na uongo na propaganda, na ndio akaweza kugawa kura yetu nusu. Akakalisha, akaketisha watu ya Narok chini, akawalete propaganda na uongo na fitina ya kwamba ati wewe rais ukichaguliwa, ati watu watarudi kuharibu msitu ya Mau. Na sasa hiyo uongo imefika mwisho. Ni mwezi karibu 5 tangu rais achaguliwe. Kuna chochote kimefanyika msitu wa Mau? Ilikuwa ni uongo ya kushawishi hawa ya kwamba ati wewe unaweza kubalia watu waharibu msitu ya Mau, na hiyo uoga ikauziwa hawa, ndio wakagawa kura wakapatia huyu mzee. Sasa sijui uchaguzi mwingine atasema nini, kwa sababu hiyo maneno ya Mau ilikuwa ni fitina. Pia kukakuwa na wale jamii ya Mount Kenya wanakaa hapa Narok, nao wakaitwa pale Nakuru kwa ile shamba ilikuwa ya Mau Mau ikanyakuliwa, wakaketishwa chini, pia wakauziwa uoga na propaganda na fitina ati ya kwamba Rais William Ruto akichaguliwa ati watahamishwa.